Wozoloo, wozoloo. Another random landmark ndani ya Uholanzi. So this is an opening and closing bridge, eh? Nyali Bridge ya Europe. Hii ni ile ya kufunguka. Ukiangalia hapa kushoto imeandikwa, imeandikwaje? In 600 meters there's an opening bridge. So why does it open, ustadhi? Ni kwa sababu hapa kuna mkono wa bahari ambao unaelekea Rotterdam port mle. So wakati meli zinapita ambazo ni ma high deck ambazo ni ndefu ndefu kama ile iliyokulia ile ni barge, ni fupi, but kuna pitaga vyombo nyingi vya bahari. Nitaonyesha exact point penye inafungukiaga kabla sijaelezea sababu ya kufunguka. Unaona hapa kuna bridge, the red gate yenye imesimama, the black part hapa hivi, hapo ndo inafungukaga this distance mpaka hapo hivyo inafungukaga, ndio kwamba kama kuna meli zinapita ambazo ziko juu juu ama feri ambazo ziko ndefu zisikwaruze bridge. Kumbuka this is what we call a shared infrastructure, barabara ya maji ama ukipenda ya marine vessel na barabara ya magari huku juu. So kwa vile probably mainjinia waliona hawatajenga bridge ambayo iko extremely high, wakaamua kujenga namna hiyo, but iwapo kuna pita maferi marefu marefu ambayo yanaweza kuwa ni marefu kuliko hiyo bridge level kutoka kwa maji, inabidi inafunguka, inapisha njia, zinapita vyombo vya bahari, alafu bridge inafunga, magari yanaendelea kupita. That is why we have that opening and closing bridge. However, it is a random landmark kwenye barabara kuu ya A27 kuelekea Utrecht na Amsterdam, Uholanzi. Tuthiete wega pio, by the way, tuthiete wega pio. Tunataka tuone kama leo tutaguza Amsterdam, tuwaletee ma adventures mle, humu na mle kwenye barabara kuu na kwenye vitongoji vya mji ule. Tukiendaga tuendamo, tukiendaga tuendamo. Wozoloo, wozoloo. Wozoloo ya random landmark captures kwenye barabara ya A27. Maeneo ni ya Gorinchem, Gorinchem, Netherlands, Gorinchem, Netherlands. Sambladia.